Formula of getting a single presidential candidate to face William Ruto is on course.
Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term.
Haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma.
Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana.
Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA.
William Ruto si mtu mchache kwa siasa.
Ndio jinsi mambo yalivyo katika ulingo wa siasa. Aidha umdhaniaye ndiye siye, unayemdhania siye ndiye. Ni baadhi tu ya cheche na vijembe vya kisiasa kuanzia walio uongozini na hata wale walio nje ya uongozi, wote kwa ujumla wakijizatiti ili kutegua kitendawili cha mwaka wa 2027. Lakini je, wananchi ama wapiga kura watazingatia nini mara hii?
Figure out how things are done globally, and we focus on development. That will be more better.
Hujambo na nikukaribishe kindakindaki ndani ya kipindi cha Beyond the Podium ili kutathmini hali halisi ya uongozi, maneno yaliyosheheni ahadi si haba na mtazamo wa wananchi kwa ujumla.
There's nothing I've seen ambayo inaweza sema wamefanya. Wamekuwa project ya Ruto, wamekuwa wakifanyia kazi Ruto.
Enduruche ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tutakuwa tunashirikiana naye tuweze kusaidiana aweze kutujuza ni yepi yanamaanisha nini, kama zile cheche za wanasiasa wameweza kuzisikia, wakisema ndio wanamaanisha kweli ndio, na wakisema la wanamaanisha ama mambo ni namna gani. Labda tu turejee ile video ambayo umeweza kufanya jana. Umeweza kuona pale unatoa tahadhari hususan kwa mambo ya umoja kwa wale ambao wanapinga serikali.
Ni kweli.
Kwa nini ulikuwa unafanya vile pale?
Unajua, tunaenda kupambana na mmoja anaitwa William Ruto. William Ruto si mtu mchache kwa siasa.
Ndio.
Ambapo it needs unity.
Naam.
Kuna hiyo unity of purpose, focus yetu kama wana opposition. Kama tunataka ushindi, lazima tukuje pamoja. Hata kwa historia tumekuwa na mahusiano ya kisiasa. Mtu anakuja na chama X, mwingine Y, mwingine Z, wanakuja pamoja.
Naam, wanaungana pamoja.
Nimeona hiyo hata the late Raila Odinga akiunganisha chama zinakuja pamoja, mwisho wanaleta candidate mmoja hapo mbeleni. So that's why tuna embrace kuwa kuna hii narrative inasemekana kila mahali, all over the country, all the 47 counties, mambo ya one term, one term. So focus ya wananchi ni mambo na one term. Isikuwe viongozi tena wanakuja kusambaratisha watu kutoka kwa mienendo ya one term, waanze kusema mimi nimeenda hapa, nimejitenga hapa, mwingine amejitenga hapa, then they divide the course ya one term. That's why we are saying as people wako one term.
Ndio.
So viongozi wasitupeleke tena kwa hiyo migawanyiko, because target yetu ni kumuondoa William Ruto sababu kazi imemshinda. Hiyo ndio lengo kuu.
Na kama hiyo ndio lengo kuu, na kama vile umedokeza hapo mwanzo ukasema ya kwamba kumuondoa rais haitakuwa kibarua rahisi. Je, hauhisi ya kwamba bado kuna changamoto? Kwa sababu ukiangalia upande wa rais hayuko peke yake, ako na wendani wake wanaomuunga mkono. Je, ajenda hii itafanikiwa?
Unajua kwa siasa lenye, okay, ile kitu imesema kumuondoa Ruto haitakuwa kazi rahisi isipokuwa tuungane. Nimetumia hiyo statement kuashiria mambo ya the purpose ya kuunite as a country.
Umoja wa wale ambao wako opposition,
Exactly, umoja ya wana opposition. Sababu yule mwenye tunamtarget, unajua mbeleni hata Ruto akitafuta kiti cha urais 2022 alikuwa anaogopa ile system na the deep state. Kila wakati alikuwa anatafuta wale wenye anashirikiana na wao, kina Wetangula, akina Mudavadi na hiyo timu kuteremka hapo chini, akina Kingi kutoka Mombasa na wengine.
Ndio.
Umoja ndio waweze kuondoa wale wenye walikuwa mamlakani by then, Uhuru wakiwa pamoja na Mheshimiwa Raila. Lakini kwa sasa mahali tunaelekea vile vile, hiyo lazima people, watu kama Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Gachagua wakuje pamoja, wasidivide wananchi. Already kama tungekuwa tunaenda contest ya tuseme tuko na candidate mmoja na raia wote ama raia wananchi wote wako pamoja, wabaki huyo candidate mmoja, ingekuwa rahisi. Lakini sasa unajua kutukiwa na kingpins tofauti tofauti from different regions, na unaelewa siasa za Kenya, Inategemea kama kwenu nyumbani mko na kiongozi Kalonzo, mko na Matiang'i, mwingine ako na GACHAGUA, meaning is controlling his people from his region.
Naam.
Then tunaweza end up kudivide kama tutakuja pamoja. So viongozi lazima wakuje pamoja ndio tuweze kumuondoa yule target wetu.
Naam, labda tu tunapozidi kuzamia swala hili la upande wa upinzani, hapo hapo tu tuweze kudokeza kitu kidogo. Je, hizi kura za mwaka wa 2027 zitakuwa kura za sera ama ni kura za tunataka mtu fulani tumweke nje?
For the first time kwa nchi yetu ya Kenya tutaenda kupiga kura sababu ya sera.
Aha. Ndio.
No wonder that's why, ama ukiangalia vizuri, that's why mtu kama Dr. Fred Matiang'i, for example, agenda yake si ile siasa ya kupiga mdomo, kuja kusema niko na watu wangu kutoka nyuma, niko actually people wana divine ni nini alifanya.
Ndio.
Mfano nataka kumpick from the United Opposition, for example, nikuje na Matiang'i na niseme ni sera, alifanya nini kwa elimu, akafanya nini kwa interior, akafanya nini akiwa ICT, na watu wanasema wanataka performer.
Naam.
So na wananchi hapo, hata ukizunguka hapa na usikize ground venye inasema hapa, wanasema huyu ako mamlakani alitudanganya, alitupiga chenga kisiasa, akasema ni bottom up, kumbe ilikuwa ni top down.
Mm.
So akadanganya wananchi wengi.
Mm.
So watu wameamka wakasema sasa hivi tunataka mtu ata implement, mwenye atafanya.
Mm.
Huyu alitupatia ahadi, tuka expect kuwa atabadilisha taifa, lakini ni kinyume na chenye alikuwa amesema. So ndio sababu watu wamesema this time round we need a performer, not a politician.
Mm. Labda unahisi ya kwamba endapo rais kuna mahali anakosea, hajatekeleza wajibu kulingana na jinsi alivyokuwa ameahidi, je, kuna vile ambavyo labda anaweza elezwa, tuseme kitu kama proposal iweze kutumwa kwake, zingatia haya na haya, licha ya haya ambayo tuseme upande wa the broad based government tunajua kwamba tuko na the NADCO report.
Where's advice? Ndio.
Mbali na hayo, je, kuna mtu ambaye anaweza sema kwamba ni kweli serikali inafanya hivi, lakini tukifanya hivi bila shaka tuta
Unajua shida ya William Ruto inakuanga meja ni si mtu wa kuadvise. Unajua kuna msemaji mmoja alisema rais ni mtu ana advise his advisors on how to advise him. So it means hakuna venye unaweza mshauri eti mheshimiwa rais fanya hiki na kile. Alafu kuna hii mambo ya time imeisha.
Ndio.
Unajua ukichaguliwa miaka 5, miaka 3 ni ya kufanya kazi.
Naam.
Miaka 2 imebaki hapa, actually mwaka moja. Alafu tumemaliza the financial year ile yenye tunaweza sema umeahidi kitu fulani ukasema hiki utaenda kufanya hiki.
Mm. Mm.
Hiyo financial year imeisha, the 2025 2026 hii ndio the last financial year.
Naam.
Already budget imepitishwa pale bunge na chochote anaahidi saa hii ni ya uongo because haitatekelezwa sababu already we are past financial years za kufanya kazi.
Mm. Mm. Naam.
Namba 2, kuna mabarabara mingi Ruto amesema Kenya hii from the beginning, akiingia akifanya kampeni, wakati ameingia kama rais, bado mpaka sasa hivi hakuna kitu imefanyika.
Mhm. Mm.
Ukiangalia ile mambo aliahidi vijana kama ile mambo ya Hustler Fund, pesa itaingia hapa, kama wewe uko na kioski utabadilisha hiyo kioski upate supermarket.
Ndio. Mm.
Kuna wala aliahidi mama mboga nitawapatia 50 billion muweze kuendesha mambo zenyu za biashara.
Mm.
Uliza mtu mmoja Kenya hii, nani alipewa hiyo pesa ya 50 billion maybe akajiendesha kibiashara?
Mm. Mhm. Na ndio.
Wale waliambiwa mambo ya kinyozi, tutawapatia pesa ya kufungua kinyozi. Ruto akawapatia pesa ya kunyoa nywele.
Tukisalia tu hapo kwa politics, turudi hapa kwa masuala ya serikali jumuishi, nazungumzia broad based government.
Government.
Tumeweza kuona upande wa ODM wameweza kujiunga na serikali, na majuzi pia tumeweza kumwona pale Gideon Moi akiwa pale katika ziara zake pale State House. Je, kulikoni ama kuna nini?
Hii mambo ya broad based government, let me be very clear to the public na watu waweze kunielewa vizuri.
Mm.
Unajua hii kitu inaitwanga ni post election agreement.
No.
After losing elections, maybe mwenye amepoteza anakuja hapa anatengeneza mikakati na serikali.
Mm.
Hiyo is not something promisable yenye unaweza sema kwa hiyo kitu itafanyika, itakuwa ama iko na sera fulani ama target fulani.
Mm.
It can collapse any time. Ni kama mwanamke umemuoa na hujalipa dowry, ambapo inaweza break any time and you have no law to protect that.
Naam. Naam. Mm.
Hamkukubaliana mkaribiana mali ama na vitu zingine. So broad based government kwangu imeisha wakati Raila Odinga amekufa.
Mm.
Simple as that. Hakuna lugha ingine. And let me be very practical in this because wakati Raila Odinga ndiye alikuwa ameshikilia Mambo ya broad based government.
Ndio.
Wakati ametoka, expect this, and this is important. I don't know even if that question is ahead of me, but let me answer it from this angle.
Yes.
ODM kumekuwa na serious divisions, na kama watu hawajaona wataziona hapa mbele. Kitu ya kwanza, ulisikiza ile lugha Oburu Odinga anaongea sahihi, usikie lugha Simba Arati anaongea sahihi, usikie lugha wenye wako wanaitwa experts in William Ruto's government na ni wana ODM bado, ni mambo tofauti.
Naam.
Oburu amesema watu wenye wako kwa broad based government waliingia pale kama Raila alikuwa anawaita experts. Oburu amewaita employees wa William Ruto, ni waajiriwa wa William.
Waajiriwa wa William Ruto.
So walitoka ODM, wakaresign from ODM, so they don't speak for ODM. You get it? So amewa isolate, wamekuwa pande ile ingine.
Kwa hivyo kunaonekana kuna
If Odinga angekuwa hai leo hii as we speak, these are some of the things Raila alikuwa ameficha.
Naam.
Alikuwa ameficha ingekujulikana hapa wazi. Oburu amefungua kila chapter na kila mtu is able to see. So amesema wale si experts tena, ni employees wa Ruto. So si wana ODM tena. So Opiyo, Mbadi, Oparanya na Joho hao ni wafanyikazi wa serikali na wa William Ruto.
Naam.
Then amekuja pande ingine amesema, unajua wakati kulikuwa na division kwa Babu Owino is not the right person, he should be expelled from ODM, Sifuna the same. Oburu tena amekuja, Babu anafaa kukaa hapa, hakuna mahali anafaa kwenda, Sifuna anafaa kukaa hapa.
Naam.
So it is working actually. ODM iko more divided than before.
Ukiangalia katika hotuba ambazo ameweza kuzitoa hivi majuzi, ule mkutano akiwa Mombasa, Oburu pia ameweza kutaja kitu akilenga kura za mwaka wa 2027, akisisitiza kwamba wako katika ule mkataba mpaka mwaka wa 2027.
Mkataba 2027.
Halafu baada ya hapo kama ODM pia wananuia watasimamisha kiongozi kutoka upande ule. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na Ruth Odinga. Alafu pia vile vile tuko na Sifuna pia ameonekana akirejelea kauli ya mwenda zake baba wakati ule wakiwa katika mkutano akisema kwamba who told you that ODM will not have a candidate in come 2027?
ODM will not.
Je, ukiangalia hizi kauli na wale ambao wako katika serikali, tukiangalia upande wa upinzani, kwa maana ODM inajulikana sana kwa kuwa imekuwa kwa upinzani muda mrefu, na hii broad based government, je, ni mfumo ambao unaleta pamoja wanasiasa kuhakikisha kwamba matakwa ya wananchi yanasuluhishwa ama wanaletwa pamoja kwa minajili ya manufaa ya vyama?
People join political parties. Watu ingia hizi mambo ya vyama za kisiasa to make government or to form government. That is the sole duty. Watu kuingia kwa chama ama political parties kutafuta serikali. ODM is a strong party in Kenya and that's a matter of fact. Now that Raila Odinga, the party leader, mwenye alikuwa anatumia mbinu zake kuunite na wisdom yake kuunite ODM venye ameondoka, sidhani kama kutakuwa na mtu mwenye ako na uwezo mkubwa anaweza ingia kwa viatu za Raila Odinga kuleta ODM ikae venye chama ilikuwa. So huyu Sifuna, that's why perhaps mtu kama Oburu Odinga ameona vijana kama Sifuna, Babu Owino ni watu huwa focus yao ni moja na walikuwa wanatekeleza yale maneno baba alikuwa na anafuatilia. Ukisikiza na hiyo kitu, acha nitumie this platform also to tell you wana ODM some truth about this party and Raila Odinga. Odinga, mtu mwenye anajua amebaki hapa sasa hivi anajua ukweli wa chama cha ODM ni Sifuna. Sifuna ni wakili, alikuwa party ya kuandika ule mkataba, ile agreement ya broad based government, venye alisema.
Kama alivyosema.
So he is the one who knows what the document is all about. Alafu kama Raila Odinga alikuwa uncomfortable na Edwin Sifuna akiwa hai, bado watu wa ODM walikuwa wanakosoa Sifuna, walikuwa wanataka hata atoke chama, lakini baba alikuwa pale na hakuna hata siku moja alisema Sifuna is a wrong person.
Kuna wakati alikuja akasema kwamba chenye Sifuna anasema ni msimamo wa chama.
Hiyo ndio msimamo ya chama. So that's why today if I advise people from ODM party, mtu anajua undani chenye Raila Odinga alikuwa amesimamia ni Secretary General wa chama ambaye ni Edwin Sifuna.
Ndio. Edwin Sifuna.
And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed.
Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Hiyo ndio lugha sasa nani Oburu Odinga amefuatilia.
Oburu.
Ndio sababu ameleta sasa Sifuna close. Baba alisema nini? Babu ameambiwa kuja hapa. Baba alisema nini? So that they agree as a team. Two, Ruto ako na chama cha UDA. Nilimuona kwa mazishi akisema kuwa ODM hatakubali aone mtu akija kuharibu chama cha ODM. Kwani Ruto ni mwana ODM? Ruto ni mwana UDA. Hata ukienda pale kwa records of registrar,
Mwana UDA. Lakini pia amesema kwamba alikuwa ni mmoja wa wale waanzilishi.
hiyo ni story. Kila mtu alikuwa kwa hiyo chama, hata KANU, hata sasa hivi kuna watu walikuwa KANU, chama ya baba na mama wote. Lakini you can't stand here and claim that you are a KANU member.
Na ukumbuke alisema kwamba atahakikisha.
By law, tukitumia sheria, hata uende kwa register of political parties na utafuta membership ya William Ruto, is not in ODM, is in UDA, that is his party.
Ndio. Naam.
So today as we speak, kulingana na sheria ya chama, ile chenye Ruto anaongea ni siasa. Tukiingia kwa sheria, Ruto si mwanachama wa ODM. He has no mandate. Ana hiyo ujasiri ya kusimama na kuambia watu kuwa mimi sitaona chama ya ODM ikisambaratika na mimi ninyamaze. As who? That is a political interest.
Na akisema ya kwamba wakati siku zake alipokuwa katika utukufu wake, nazungumzia Raila, alisema kwamba Raila alimwambia ya kwamba wao wako pamoja mpaka mwaka wa 2027.
Ako na target.
Kwa hivyo kufikia sasa rais anaamini ya kwamba kwenda mbele ni yeye, ODM, UDA.
Unajua shida inakuanga hapa ndugu yangu, shida inakuanga hapa wakati mtu amekufa.
Naam.
Hakuna mwenye atatupatia response. Sasa hivi kila mtu anasema, naona hapa kwa mitandao everywhere, kila mtu akisema kuwa baba aliniambia, tutamwamini nani? Sababu baba hajafufuka akuje kusema nilikubaliana na hii na sikubaliana na hii.
Hapo sasa. Naam.
You know, politicians will take advantage.
Naam.
Nimesikia wengine mpaka Gladys Wanga akisema baba alisema nikae deputy president wa William Ruto. Hiyo ni story ya Did Sabunwas.
Naam.
Wenye wamebaki hapa ndio wanaelewa. That's why nimesema watu wa focus kwa Secretary General of ODM ambaye ni Edwin Sifuna, ndiye ameweka statement records na kila kitu na msimamo ya chama.
ODM. Naam.
Hapo ndio records zinakuanga. So hii stories zingine unasikianga hapa ni watu wenye wako na njaa, matumbocrats, wengine wanataka kunegotiate kwa hiyo serikali wapate kitu ya kukula, wengine wa protect their interests. Ni mwafaka ni Kalonzo contain nini Ukambani.
Kambani.
Matiang'i akuje na kura yote ya Gusii community in entirety.
From Gusii community.
Natembeya akuje na Western Kenya.
Western.
Na hao watu ikifika wakati mwafaka waseme sasa hapa tumekubaliana kila mmoja akienda kwa debe hatuwezi saidiana kutoa huyu William Ruto. So tufike hapa sasa tukubaliane, tuko na viti karibu 5 hapa. Tuko na kiti cha urais, kiti ya deputy rais, tuko na kiti ya chief cabinet secretary, tuko na mawaziri.
Ndio.
Tupangane hapa, tuwe na the face of the country. Then we go to the parrot to face William Ruto.
Naam.
Kama hiyo ndio mbinu mwafaka. Of course I agree as also an analyst.
Naam.
I want to put it very clear that perhaps Kalonzo is not fine. Tuseme Kalonzo is not going for, hajatangaza kama anaenda kiti cha urais.
Kama anaenda kiti cha urais.
GACHAGUA asema hajatangaza kama anaenda kiti cha urais. Then itakuwa rahisi kwa William Ruto kupenetrate those regions, aplant watu wake. Ungeona saa hii mtu kama Alfred Mutua amekuwa ametangaza ndiye anasimama kiti cha urais na chama cha
Ni CCM ama ni
ilikuwa inaitwa chama Maendeleo Chap Chap MCC, Angekuwa ameenda pale atangaze kuwa anasimama kiti cha urais.
Maendeleo Chap Chap, MCC.
So Kalonzo amefunga. Ulisikia wakati mwingine nani GACHAGUA akisema kuwa ameweka Mount Kenya pamoja na amefunga na ufunguo kufuli na kufunguo iko kwa mfuko.
No,
What does it tell you? Ruto has started penetration in Mount Kenya. So if that is the formula for them, ikifika last minute, of course I heard him say ikifika late next year they will unveil their presidential candidate. So mtu asikuje kutake advantage ama watu wadanganyane eti unajua United Opposition imebreak nini, au ni bloggers wa serikali.
Naam. Tukiachana kidogo na hawa viongozi, wale ambao wananuia na wale ambao pia wako katika uongozi, tuzungumzie hali halisi ya mwananchi ya jinsi vile ilivyo.
Ndio.
Yuko sawa, lakini wafanyikazi wake wa job ndio wanamwangusha. Lakini Kasongo hata 2027 tunamrudisha.
President.
He needs to, I don't know, he needs to pray or he can just go home. Yeah, he needs to, either he changes things right now or he just goes home.
Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, ukiangalia upande wa wananchi, mwananchi anataka kiongozi aliye namna gani, hususan tunapokaribia mwaka wa 2027?
If you genuinely ask me, Enduruche, of these presidential candidates, including William Ruto, this entire opposition, focus ya mwananchi, mwananchi anataka nini? Mwananchi anataka someone who is gonna implement matakwa yake. Unajua sasa hivi venye tunazungumza na wewe hapa kwa studio, kuna hili swala la health, mambo ya SHA iko questionable across the country.
Ndio.
Tulikuwa na NHIF, tukabadilishwa kuja SHA, tukaambiwa kuwa karibu 104 billion zimepotea.
Ndio.
Ukienda hospitali unapata watu wako pale na bado wameshindwa kulipa bills kwa hospitali. Hiyo ni swala nyeti sana kwa watu wa taifa letu la Kenya.
Ili kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayawezi kujirudia tena, hususan katika siku za usoni, nazungumzia tuseme Kenya hivi sasa tunavyozungumza pia inajiandaa kwa uchaguzi mkuu, na pia vile vile Uganda pia wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu bila shaka mwaka wa 2026 kama sijakosea, upande wa Uganda pale.
Usoni.
Je, hili bara la Afrika ni mambo yapi ambayo tunaweza kuyazingatia angalau tujifunze kwayo, tuhakikishe katika huo uchaguzi mambo kama haya ya ukiukaji wa haki za kibinadamu hayajitokezi?
Mimi nitasema wacha Enigma, the late Raila Odinga, arrest in peace, internal peace. He fought for this democracy.
Ndio.
He struggled for the country. Where will he, tutapata aje, tutapata nani kama Raila Odinga mwenye alikuwa na fight injustices, demokrasia, uwazi, alikuwa anapigania mambo ya freedom of speech, expression across.
Ndio.
Na hii mambo ya yenye imefanyika Tanzania, najua Raila Odinga angekuwa hai leo hii, angekubaliana na chenye ameona pale Tanzania. Kumbuka kuna mmoja wao amekuja kuomboleza Raila Odinga na akafungwa hapo, akazuiliwa pale ni yeye.
Yakaweza kuzuiliwa pale mpakani.
So Raila angekubaliana na mambo Suluhu amefanya pale. So siku za usoni lazima tuvae viatu za Raila Odinga and let the Raila Odinga spirit live long and forever, ndio iweze kutusaidia. For example, ni muhimu sana William Ruto asome what has happened kwa majirani zetu hapa Tanzania. Kumbuka Kenya iko imeadvance kidogo kidemokrasia, na kumbuka maGen Z wa Kenya ndio walianzisha hii maneno.
Ndio.
Nafikiria Tanzania imefuata that suit. Tukisonga mbele, kumaanisha Kenya hawatakubali kuona zile vitu zimefanyika Tanzania kwa mambo ya top leadership.
Imefuata baada ya Kenya. Naam.
So Ruto anafaa kusoma vizuri sana na akae mwangalifu sana, asidhurumu haki za kibinadamu this time round, because the spirit of Raila Odinga lives. Two, mambo ya uchaguzi ikae wazi.
Ndio.
2027 naiona kuna hatari, kuna hatari sana, kama sababu the contest will not be about Fred Matiang'i versus William Ruto, GACHAGUA versus Ruto, Kalonzo versus Ruto.
Ndio.
The contest will, or United Opposition versus William Ruto. The contest will be about the people of Kenya and William Ruto.
Naam.
That's the truth of the matter. People are set.
Kabisa. Haya, tukimaliza hii awamu, labda ungeweza tu kutazama pale kamera uweze kuongea your closing remarks.
Mimi kama Enduruche, Wakenya wenzangu, mahali popote pale mko kutoka all the 47 counties and those from the diaspora, tuko na kazi kama taifa. Mwenye alikuwa amesimama, mwenye amekuwa na sisi from the beginning, mmoja wetu Raila Odinga mwenye alikuwa amesimama imara kutetea haki za kibinadamu, mambo ya kidemokrasia na vitu zingine, sasa hivi hayuko. Spirit yake ya Raila Odinga lives. Tutetee haki zetu za kibinadamu, tusimame imara, tusidhulumiwe na wale wenye wako kwa mamlaka. Tukielekea uchaguzi ya 2027, nchi yetu ya Kenya, hii ni nchi yetu, lazima tusikike na tuangalie tunataka kuelekea nchi yetu. Watoto wetu wanatoka nyuma yetu baada ya sisi, wako na nchi yenye itasimama, itawasaidia kwa miaka ya usoni tukisonga mbele. So tuhakikishe kuwa mirumbinano ya kisiasa isikuja hapa ikatumix ama ikaleta issues hapa katikati. Let's be focused, be objective, we ensure we save this country kwa wale watu wanataka kutufanyia modern colonization. We don't want to be colonized again.
Naam, bila shaka basi ni kauli yake ya Enduruche pale ikiwa ni nzito, na kwa hakika mambo haya tumeweza kuyaona. Haki za kibinadamu ni nani atazitetea kama si mimi na wewe na hata yule rafiki yako Na bila shaka tunapozungumzia masuala ya uchaguzi wa mwaka 2027, uchaguzi utakuja, uchaguzi utapita, viongozi watachaguliwa. Sisi tutabaki kama Wakenya. Haina haja tupigane vita ilhali sote ni wa jamii moja. Kwa heri kwa sasa, wacha tupatane tena kwa mara nyingine katika awamu nyingine kama hii. Jina langu naitwa Gideon Yeri. Kwa heri.